Mungu anajua mahitaji unayohitaji, na sio mahitaji kwa sababu wewe unahitaji kuvaa, na sio mahitaji kwa sababu wewe unataka kula, na sio mahitaji kwa sababu wewe unahitaji nyumba nzuri. Mahitaji yote ambayo unahitaji ni kwa sababu ya kila ambacho Mungu anataka kukifanya, kwamba upo uwezo ama ipo kazi ambayo amekutuma kufanya, ipo kazi ambayo amenituma kuifanya, ambayo ndilo kusudi aliloweka ndani yangu. Anazungumza, anamwambia Yeremia, nalikujua kabla sijakuumba, nalikutakasa kabla hujatoka kwenye tumbo la mama yako. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Mataifa wasiokujua watakujia, na mataifa usiyoyajua yatakujia pia. Maana yake anajua ni nini alichokipanda ndani yako, anajua ni nini alichokiweka ndani yangu, nalo ndilo kusudi la maisha ya kwako. Sasa hauwezi kutambua kusudi la maisha ya kwako ikiwa haumjui Mungu ni nani, au haumjui yule ambaye ameweka kusudi hilo ndani yako. Haujajua mamlaka yake, yeye aliyeweka hilo kusudi ndani yako. Yeye aliyeweka kusudi ndani yako ndiye unayetakiwa kwanza umfahamu, ujue na mamlaka yake. Ndiyo maana hii ikawa ni mada ya kwanza kabisa, ama ni hatua ya kwanza kabisa, kumjua Mungu na ufalme wake. Kwa unapomjua Mungu na ufalme wake, kwa kushika taratibu zile ambazo zinathibitisha na kumwakilisha Mungu na kumwonyesha kwamba Mungu yupo na anajulikana kuwa yupo kupitia yale matendo ambayo tunayafanya, ambayo nimeyazungumza hapo. Kwa hiyo tunafanyika moja kwa moja kuwa wana wa ufalme wa Mungu, na hayo mengine yote tutayapata. Kumbuka tu kwamba katika ufalme hakuna unachomiliki. Narudia tena, kwenye ufalme wa Mungu hakuna mtu yeyote anayemiliki chochote, kwa maana ya kwamba hakuna ubinafsishaji kwenye ufalme wa Mungu. Ni katika mahitaji yetu ya kimwili tunaweka ubinafsishaji, lakini katika ufalme wa Mungu hakuna ubinafsishaji. Vyote ni vya watoto wake na anavigawa sawa. Kwa maana nyingine sasa tunaondoa dhana ile ya kusema Mungu amenipendelea, Mungu hajanipendelea, Mungu hajanikumbuka, Mungu kamkumbuka yule, Mungu amemkumbuka yule, amemsahau yule. Mungu hajawahi kutusahau. Mungu huwa anatupa kilicho haki yetu.